Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Dampo la kisasa sana ambalo dampo lile siku lilipoanza kutaka kuanza ujenzi, nilifika mwenyewe na kutoa maagizo ya ujenzi wa dampo lile, na nilipita tena katika kipindi cha kati kutoa maagizo nikisema mradi nataka ukamilike ndani ya muda. Leo hii nimekuja kushuhudia na kufungua lile dampo. Wanatanga mmetenda haki kwa kujenga dampo zuri sana. Mradi ule unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 840 kwa nchi nzima, kwa sababu kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli katika manispaa, katika halmashauri za miji pamoja na majiji, ameamua kutafuta fedha za wastani wa shilingi trilioni 2.1 kuzielekeza katika miradi mitatu tofauti. Mradi wa kwanza ukigusa maeneo ya jiji la Dar es Salaam ukiitwa DMDP. Mradi ule unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 660. Watu waliokuwa wanaifahamu Dar es Salaam miaka mitano nyuma, leo hii wakifika Dar es Salaam katika viunga tofauti, wanaona jiji la Dar es Salaam lililowekewa miundombinu ya kisasa ya ujenzi wa barabara za lami. Mradi wa pili unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 540, ambao mradi huu unagusa halmashauri za manispaa na majiji takriban 18. Tunazungumza Korogwe, Moshi, Bariadi, Musoma, Mpanda, Sumbawanga, Kibaha, kokote unakokuta halmashauri za miji na manispaa. Mradi ule umebadilisha kujenga miundombinu ya kisasa ya barabara za lami. Lakini mradi wa tatu ni mradi wa kuboresha miji mikakati, ambao mradi huu unagusa maeneo manane. Eneo la kwanza ni eneo la kijiji kule mkoani Kigoma, Ujiji Kigoma, manispaa ya Ilemela, jiji la Mwanza, tunagusa Mtwara Mikindani, jiji la Mbeya, jiji la Dodoma, jiji la Arusha, hali kadhalika jiji la Tanga. Mradi huu unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 840. Kwa hiyo kwa wastani Mheshimiwa Rais amewekeza zaidi ya shilingi trilioni 2.1 kubadilisha maeneo hayo kwa lengo kwamba sasa Watanzania wajivunie maeneo yao. Miji iliyobadilishwa kuwa miji ya kisasa ambayo mwanzo ilikuwa ni chakavu. Hiyo ndiyo kazi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.